Bwana Sunday umeenda church.
Mhm.
Bwana Sunday umeenda church. Bwana church services imeisha. Alafu unaambiwa bwana hakika Shanga Lukman, bwana mtabake bwana kuze bwana kuna mawili matatu ambayo tunataka.
Oe. Huwa kuna church, huwa kuna vikao, najua ujui, lakini church huwa kuna vikao.
Bwana kuna vikao viwili vitatu ambavyo tunataka bwana kuvifanya bwana kama wakuu wa kanisa.
Mbao vijana mbaki, akina mama mbaki, yani departments tofauti tofauti. Huwa ni sharti mbaki pale.
So kule nchini bwana England kuna story ambayo ina trend kwa sasa. A preacher ambaye bwana aliamua bwana kuwachukua church members captive and makes them to give 5.1 million Kenyan money each.
Mhm. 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 Yi.
Mzee baba kanisa.
Eh, eh, eh.
Yani it's a Sunday, mmeenda kanisa, bwana service imeisha, alafu naomba basi hakika Shanga, bwana kuna wale washikaji ambao wale viongozi bwana wa groups za chacha, itabidi bwana mbaki kanisani kwa sababu kuna kitu muhimu ambacho bwana tunataka bwana tukidiscuss bwana kuhusiana na kanisa.
Mhm. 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 Ni sharti mwambie. Eh.
Alafu jamaa anawateka nyara na anadimanda 5.1 million Kenyan money kwa kila mtu ndio wamwachilie.
Kenyan shillings. Na usipotoa anakuzibua. Ama yafanyaje? Ah, hiyo ni hela nyingi alafu 5.1.
A preacher holds church members captive and makes them give 5.1 million Kenyan money each.
Itwa dini hiyo mzee. Sasa upasa kwako ameshindwa kwa convince. Unajua kuna njia nyingi ambazo mchungaji huweza omba hela kwa nini? Kwa wale waumini ama huweza kusanya hela. Kumaanisha kwa ameshindwa kumconvince ama nini? Sababu mpaka unawateka nyara kabisa, unaweka ndani, alafu unawatishia watoe shilingi milioni 5 nukta ngapi? Nukta moja. Ah man, that's so insane man. Sasa mpasta kama anaambia.
Kanisa mzee.
Eh,
Mi unaniua tu. Mi nakaa tu.
autoe hela.
Bwana, as long as bwana utakuwa unaagiza breakfast kama pasta, lunch and supper, napiga uzuri pale kanisani, hapo wote asubiri sana.
Mhm.
Na hata kama bwana utoe misosi, mimi nitakauka tu.
Eh.
Zitatoka wapi?
Ah, hela ziko. Ukishaona amekuitisha, jua utazitoa mahali. Five, but 5.1 is sio nyingi, si hela nyingi sana lakini it's money. Ah, it's money. Oh, hiyo hela hata mtu ataitoa wapi bwana?
Bwana. Wakati akina Shanga tujatoa hata dala sadaka bro.
Ole, ngoja, hujatoa sadaka changa.
Sasa si kama unakwenda kani, mimi ni Rastafarian.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ama mimi ni 12 tribes of Israel.
Ngoja. Naelewa hapo wewe ni Rastafari.
Ni Rastafarian.
Ngoja, ushaenda kanisani?
Azi.
Tangia uzaliwe. Walai.
Mimi nenda temple Rastafarian.
Ngoja, yaani tangia uzaliwe hujai kanisa kabisa.
Sina kuambia mimi ni Rastafarian 12 tribes of Israel.
Ah. Sasa hata sadaka hujaitoa.
Sadaka tunatoa kwa temple yetu ya wanati tu.
Wa, wa, wa.
Tunakiwasha sana bro.
Wewe mabomu wewe.
Okay. Bwana nimeona post ya bwanangu anakwenda kwa jina Simba Zee.
Simba Zee yasemaje?
Bwana msanii wa hip hop bwana kutoka California kodi 254, namuona amepost bwana kupitia ukurasa wake wa Facebook, I'm not safe.
Kilifi. Oh, ngoja ngoja, kuna nini? Kuna video niliona Simba Zee kwa ashaposti. Kuna
Unajua kuna tuseme, unajua kuna ile barabara ya kutoka Kilifi ikielekea Ganze.
Kilifi kwenda Rojo, unajua kuna Rojo kule kwao alafu kuvuka hivyo.
Hiyo barabara condition kidogo sio poa vile, na akachukua initiative bwana ya kumobilize bwana.
Haiko fresh, haiko fresh. Mhm. Mavijana.
Mwanzo alianza kuipost akalalamikia condition ya barabara, alafu bwana akaizungumzia kupitia mitandao yake ya kijamii, alafu bwana pia wanaitwaje wa society ikaamua kumuunga mikono bwana society pia bwana mayouths bwana vijana wakaamua bwana kuja pamoja na wakademonstrate wakademonstrate kwamba barabara itabidi iundwe bwana, wakapeleka ile tinga specific la kuunda roda bwana, wakaisagasaga, lakini mvua kidogo ilipopiga ikarudi bwana square one.
Mhm. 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 Kushinikiza serikali. Aha. Aha. Ikarudi tena default.
So baada ya zile pilka pilka ise nikambe wahusika wanahisi kwamba yeye ndiye mwanzilishi ama ndio mwasisi wa ile movement.
Mhm.
So nikambe
Ah, lakini sasa mbona anamtishia mshikaji mwenyewe anaenda kwa goodwill. Ah, si fresh. Mimi niliona hizo video zake zilitrend sana. Nadhani pia sisi tulipost Bahari FM. Zilienda viral sana. Ule mshikaji hakuwa na ubaya, just to be not to be biased.
Okay.
Hakuwa yasema serikali kweli, lakini barabara haiko fresh.
Sijui kama kesho nimtafute
Kama mwezi tengeza basi kila mtu akatoe plot yake. Hii barabara mtu akatoe plot.
ajenge.
Ajenge, sio barabara sababu ina maana gani kama sasa mtu atoka Kilifi yuenda Ganze.
Na sasa ni shida kupita mzee, kuna mashimo kama sasa hii msimu wa mvua ukianza kuchacha sasa maji yanaja barabarani, kuna matope, yani huwezi sasa kama huwezi tengeza basi mje mnini, mje mtuganyie hapa kupekwa kwa Simba Zee, Regan Dandi hapo place yake, wewe pia uende pe aje pia Kilifi,
Inakuwa wasi. Riga ni wa Matsangoni yule. Kila mtu apewe kwao.
aje hapo plot yake, kila mtu hapo plot yake. Sasa sijui kama anamtishia sababu gani. It's
Sijui kama kesho utamtafuta ndani ya Hip Hop Tuesday, tupige naye story.
by the way, kesho mshtue tuone anatishia kwa
Kesho nitamshtua. Lakini pia leo nitakuwa naigusia gusia story baada ya zile jumbe ambazo bwana ameupdate bwana kupitia the official page yake ya Facebook, cha msingi na cha secondary media 9:30, tukiangalia codes. Nimekupromise story kuhusiana na mwanangu anakwenda kwa jina Otile Brown, Nairobi ka up to 6 kwetu kodi 254. Bwana chunguza pasta wako bwana. Nisipigiwe simu bwana tukaitishwa michango. Pasta amekuzuia, nataka 5.1 brother.
Ndio niachilie.